Barani Afrika kuna nyoka wa aina mbalimbali. Leo tutazungumzia baadhi ya nyoka hatari sana. Nyoka wa kwanza ni nyoka kobra. Nyoka wa pili ni chatu python, na nyoka wa nne tutakayemzungumzia leo ni koboko, kwa lugha ya Kiingereza huitwa Black Mamba. Black Mamba ni moja ya nyoka hatari sana katika dunia. Nyoka hawa hupatikana katika sehemu ya mashariki na kusini mwa Afrika. Ana uwezo kuishi katika aina mbalimbali za mazingira, savana, mabwawa, misitu na maeneo ya miamba. Makazi yoyote ambayo hutoa joto na unyevunyevu ni sehemu nzuri ya kuishi Black Mamba. Black Mamba wana uwezo kupanda miti wakati wakitafuta chakula. Wana urefu kati ya sentimita 220 hadi 320. Ni kati ya nyoka wenye sumu kali wanapatikana Afrika. Wanataga mayai kati ya 12 hadi 18 na kuangua katika siku 80 hadi 90. Black Mamba uzito wake ni mdogo, ndio unaomfanya kuwa nyoka mwepesi na mwenye kasi zaidi duniani. Black Mamba ana mwili mwembamba kufunikwa na ngozi yenye magamba kama ilivyo kwa nyoka wa jamii nyingine, pamoja na wao kujulikana Kiingereza kama Black Mambas, lakini hawana rangi nyeusi kama ngozi ya rangi ya mwili. Inategemeana na makazi na inawezekana ukamwona Black Mamba mwenye rangi ya kijani, kijivu na hata njano muda mwingine. Black Mamba ni jina la sababu ya kuitwa Black Mamba. Ndani ya vinywa vyake ni vyeusi kabisa. Black Mamba huonyesha kinywa chake cheusi wakati anakabiliana na hatari. Nyoka huyo huanza kutanua shingo yake, lakini si kama afanyavyo kobra, na hutoa sauti kama ile ya tairi likiwa linatoa upepo. Hii ni ishara nyingine kwamba kiumbe huyo yu tayari kwa ajili ya shambulio. Ukiona ishara hiyo wapo msituni, ukasikia mvumo kama sauti ya tairi linatoa upepo, unashauriwa usifanye chochote, kwa sababu kasi alionayo koboko au Black Mamba hutoweza kumuwahi. Kifupi, unashauriwa kutulia mpaka hasira zake zishuke na hajiondoe na kurudi katika hali yake ya kawaida. Black Mamba ni nyoka mwenye sumu, na hapa ndipo utaelewa kwa nini tunasema ni nyoka hatari duniani. Nyoka huyo ana sumu aina mbili zinazozalishwa katika mwili wake. Moja huitwa neuron, hii huathiri mfumo wa neva, na nyingine huitwa cardiotoxin, hii huathiri mfumo wa moyo, na sumu hizi zinaweza kuua binadamu chini ya dakika 20. Pia amethibitika kuwa matone mawili ya sumu yake inaweza kuua. Black Mamba anatumia sumu kuwinda aina mbalimbali za ndege na wanyama wadogo wadogo na hutumia kama kitoweo chake. Black Mamba hutembea haraka sana akiwa juu ya ardhi. Anaweza kusafiri umbali mrefu kwa kasi ya maili hadi 12 kwa saa. Hivyo usijaribu kukimbia, atakufukuza mpaka akugonge sehemu ya mwili wako. Black Mamba anaweza kuishi hadi miaka 11 katika pori na miaka 12 kama atafugwa.
Tafadhali usisahau subscribe.